Baada ya mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari 1964 yaliyowakomboa na kuwaunganisha pamoja wananchi wa Zanzibar, hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuwa ya kuridhisha kwa kiasi kikubwa, ambapo wananchi wamekuwa wakifanya shughuli zao za kiuchumi, kijamii na hata kisiasa bila ya hofu. Hali hiyo imepelekea ukuaji wa uchumi wa Zanzibar kupitia sekta ya utalii. Hata hivyo, pamoja na sifa kubwa hiyo ya kuwepo kwa amani na utulivu, kumekuwepo changamoto za kiusalama zilizofanywa na zinazoendelea kufanywa kwa makusudi na baadhi ya watu wasioitakia mema Zanzibar kwa dhamira ya kurejesha nyuma maendeleo ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi wa Zanzibar.
Kutokana na mabadiliko makubwa ambayo kwa sasa yamekuwa yakitokea duniani, mageuzi ya kiuchumi, mabadiliko ya kijamii, kukua kwa teknolojia na kadhalika, kumeanza kuleta viashiria vidogo vidogo vya kuhatarisha hali ya amani dunia nzima. Hapo ndipo yakaja mawazo sasa ya kuongeza kiwango cha ulinzi kutoka ulinzi wa wanadamu wa kawaida na hatimaye kwenda kwenye ulinzi wa kielektroniki.
Kutokana na viashiria hivyo vya kiusalama, serikali iliridhia uwekaji wa kamera za ulinzi kupitia kampuni ijulikanayo kama ROM Solution chini ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ.
Mradi huu ni wa wananchi wenyewe kwa jumla, kwa sababu serikali ikiamua kutekeleza mradi inatekeleza mradi kwa lengo la kuwanufaisha wananchi wenyewe. Wananchi wanafaidika na mradi huu kwa sababu unaimarisha ulinzi na usalama ndani ya Mji Mkongwe.
Kwa ujumla tuna kamera 877 ambazo tayari zimeshafungwa katika maeneo hayo ya mradi ambayo nimeyataja.
Zanzibar inavyojulikana kwanza ni ndogo, alafu majengo yake hayapo kama yalivyo ya wenzetu, bado ndo tunakwenda huko mbele, lakini kutokana na hali ya mji hatuwezi kufika maeneo yote kwa gari. Lazima tutumie pikipiki, lazima tutumie askari wanaotembea kwa miguu katika kikundi kile. Wanaweza kuchukua pahali wakaenda wakawachwa sehemu, wakatumia miguu kwenda kusolve ile problem ambayo imetokea.
Kamera zote zilizofungwa maeneo mbalimbali ya mji zinapeleka taarifa moja kwa moja katika kituo maalum cha taarifa cha Command Center.
Command and Control Center ni kituo maalum ambacho kimewekwa kwa ajili ya kupokea taarifa za matukio yote. Kutakuwa na mawasiliano ya sauti kwa maana ya radio call baina ya maeneo ambayo yanatokea matukio na eneo la kupokea taarifa. Wale waliopo Command and Control Center, pale pana mchanganyiko wa vyombo vya ulinzi na usalama. Dhamira yetu ya kwanza ni kuweza kufanya rapid intervention au quick intervention. Kila tukio linalotokea tunaliwahi kulidhibiti kwa haraka.
Katika mradi huu kila kitu kiko wazi na hakuna kinachofichika. Niwaambie tu, hata gari kama itafanya uhalifu popote pale, sisi tupata taarifa mapema. Kuna mawasiliano kutoka commanding center pamoja na sisi tulipo, na tumetawanyika. Kwa hiyo tukishapata taarifa tutafata maelezo tunayopewa na command center, njia gani kapita, gari gani imefika wapi, mpaka tutafika kwa kutumia mawasiliano.
The entire system that is built here for the CCTV infrastructure is built under the green energy.
Miundombinu yote tuliyoijenga hapa kwa ajili ya CCTV kamera inatumia mfumo wa umeme wa sola.
What that means, all the entire cameras across the city is using energy solar systems.
Kamera zinaweza kujizungusha mzunguko wa nyuzi 360, pia zinaweza kufanya utambuzi mbalimbali wa sura na vyombo mbalimbali vya usafiri.
The cameras, of course, they have a lot of capabilities.
Kamera zina uwezo mbalimbali. Naweza nikaanza kwa kusema zinaweza kutambua ni aina gani ya gari imeingia katika mji mkongwe.
I can start, of course, with the license plate recognition. So actually, our system here is capable to know which cars are entering to Stone Town, which cars are outside from Stone Town.
Uwezo mwingine ni kutambua sura za watu kama wanatafutwa au hawatafutwi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukagua maeneo maalum na maeneo muhimu ndani ya Zanzibar kama maeneo ya bandari na hata airport.
Other capabilities that our system is capable of, we are doing face recognition in case there are subjects or people that are wanted or not wanted in the island. So we have these capabilities in entering to the most important points. I'm talking now about the ferry port, and we are talking about the airport side.
So whatever is coming in or coming out from airport or port ferry, we will know that.
Jambo lingine lililozingatiwa sana katika mradi huu ni ulinzi wa anga. Serikali kupitia mradi wa Mji Salama unaosimamiwa na kampuni ya Rome Solution imeweka ndege maalum za ulinzi zitakazokuwa katika anga na hivyo kusaidia kuimarisha ulinzi katika nchi yetu ya Zanzibar.
Together with the system, as you very well know, also we have a drone capabilities for other issues. That drones are able to connect in this command center also for the command and control officers to command and manage from here the entire, let's say, of operations that they may appear during time. Either is an emergency situation or let's say a crisis situation.